Mtu umetoka amekuaje?
Karibu. Ah, ndugu yangu habari bwana.
Safi vipi?
Fresh mzima.
Ah, mzima kabisa.
Niambie.
Na wanagonga mpaka vidole vinauma.
Ah, niko ndani hapo kuna nimaliza.
Ah, leo ulikuwa umelala.
Da, sina nini tena.
Ulikuwa umelala mambo yako yale. Ah, bwana.
Mtoka kwenye mpira huko nimelala. Da.
Mwanangu wewe mtu wa kulala, yani kila nikija kulala tu. Kila kile maisha umeyapatia kweli kweli.
Hamna. Ah, tukupatia wapi? Ne.
Eh, bwana jana sikubahatika kuja mida saa 1 kama tulivyokubaliana. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna mambo ambayo yalitokea, kwa hiyo nilikuwa na dharura. Kwa hiyo sikubahatika kuja.
Pilika pilika zako zile.
Ehe, kwa hiyo kulikuwa na dharura. Sasa kwa hiyo mida hii sasa au leo hii ndo nimepata nafasi, nikaona ngoja kwanza niende kwa mshikaji wangu niende nikasikilizie kuhusiana na jambo langu, sijui limeendaje au vipi. Kwa hiyo ndo nakusikilizia wewe mshikaji wangu kwa jinsi ulivyoenda kule.
Ah, kwanza umekuja na mguu mzuri.
Amekuja na mguu mzuri.
Badala ya kukwambia hapa nitaenda kule, nilibahatika kwenda nikamkuta bibi yake na binti mwenyewe.
Ehe. Eh.
Nikaelezea kama ulivyoniambia hapa, kama una shida ya binti unataka kuoa.
Eh.
Wamekubali bwana.
Wamekubali?
Wamekubali. Ah. Unajua hata mimi tena
Mimi nakuaminia wewe mwana, mimi nitakufuata wewe. Najua wewe haunaga ile nani yani kulembesha lembesha, unaga mambo mengi.
Sina mambo mengi mimi.
Ehe, kwa hiyo
Konga ongea naye pale bibi yake sio kama unajua tena wazee tena. Wanasema kama kweli mtu ana nia, mwambie alete hela, tuandike barua. Mshenga nipeleke.
Ah. Basi kama ni hivyo, hiyo haina tabu, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza nashukuru kwanza mpaka kuniambia kwamba kakubali.
Ah, mtu akubali.
Jamani, jambo la kushukuru kwa sababu nilivyokuwa nilikutana naye safari moja njiani, hizo kikili zake, sitaki sitaki sitaki, mpaka leo unanielewa kwamba umeenda mambo fresh, yaani mwenyewe kalizia kabisa.
Kalizia kabisa na jinsi nilivyo jinsi muonekano wako akasema ah, kakubali.
Eh bwana, hapo sasa kama ni hivyo hapo ndio tunaenda katika taratibu gani? Barua amesema.
Barua hapo naniandika barua hapo.
Ah, barua. Ah, barua hiyo haina shida hiyo katika swala la barua, kwa sababu inabidi niondoke niende nikajichange change, panapo majaliwa inabidi nikuletee la barua. Ah, lakini kabla ya yote unaona kwanza mimi naweza nikakosa hata hela ya nini, kwa sababu sasa hivi ni hali ngumu hizi, sawa?
Hali ngumu.
Hali ngumu. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe utapangilia, kama wenyewe utaona hela ndogo, wewe utapangilia. Hali halisi ya maisha jinsi ilivyo, wewe mwenyewe unaiona, hata wao wenyewe vile vile wanaiona.
Na mwenyewe. Na wenyewe anaona.
Kwa hiyo sasa mimi mwenyewe kwamba nakutegemea kwamba wewe ndo utaenda kulimaliza hili jambo kama litakuwa kuna utofauti juu ya hiki kiasi ambacho ninacho kinaniu, sawa?
10,000.
Sasa haina udogo hiyo, utanunua nunua vifaa vile vya kwenda vya barua barua, hela hiyo hiyo. Kwa hiyo mambo safi tu.
Ah, poa basi mimi hapa nikitoka nikanunue peni niandike andike tu natia kwenye mfuko, si unajua?
Ah, basi andika wewe mwenyewe, si unaweza mambo hayo.
Nitaandika andikia tu wataelewa.
Basi unabidi ufanye mpango hivyo hivyo. Uandike andike tu.
Haina taabu.
Kwa hiyo sasa nitegemee lini litaenda?
Ah.
Ah, basi ya sawa sawa. Mimi wewe nani? Ah, baadaye baadaye.
Tutaongea. Hata.